As you know guys bana, katika mfululizo wa matukio wa wiki hii nzima ya shows mbalimbali ambazo wasanii wamekuwa wakizifanya na booked kwenye show mbalimbali ukizingatia kama vile tour ya Harmonize USA ambayo imepangwa kufanyika ndani ya mwezi wa 5, lakini pia bila kusahau tour ya King Kiba all the way from Kings Music ambayo anaweza kuifanya hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia ataenda kuimalizia na Kenya 254. Sasa ukiangalia katika shows mbalimbali kumekuwa na taratibu za wasanii kuweza kusurpriseana. Kwa mfano tumeweza kuona kama Wizkid alipokuwa akimsurprise Chris Brown katika show zake mbalimbali, lakini kubwa lililoweza kuwashangaza wadau pamoja na wananchi mbalimbali nimeweza kuclick kwenye headlines za siku ya leo ni baada ya Harmonize kuweza kufanya show kule kwao Mtwara na King Kiba bila kutarajia alikuwa ni msanii mmojawapo ambao aliperform, lakini performance yake iliweza kuwa ni ya surprise fulani kwa sababu King alipanda tu baada ya Harmonize kuanza kutumbuiza jukwaani soon na ghafla tu wana mashabiki wakaanza kumshuhudia Alikiba akipanda kwenye stage kutokea backstage na kuenda kama kumpa shout out Harmonize, na Harmonize alikuwa kama ameget surprised hivi. Sasa hiyo ndo story ambayo ina trend sasa hivi online, lakini pia tumeweza kuona baadhi ya comment za mashabiki wakiweza kupendezwa na mahusiano ya karibu yaliyokuwa kati ya Alikiba pamoja na Harmonize. As you know, Alikiba ana upinzani mkubwa sana na nguli ya muziki wa Tanzania Diamond Platnumz Simba all the way from Wasafi, lakini licha ya kuwa hivyo Alikiba na Harmonize tumewashuhudia mara kadhaa kwenye matukio mbalimbali ambayo wamekuwa wakipeana support. Hata katika tukio la jana ambalo Alikiba ameweza kuintroduce ama kulaunch radio yake pamoja na TV ambayo ni Crown FM pamoja na Crown TV, iliweza kufanyika sherehe kubwa sana pale Hyatt Regency Posta na watu wengi wameweza kuhudhuria ikiwemo viongozi pamoja na masuperstars mbalimbali. Tumshuhudia Mwijaku naye pia alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao wamehudhuria na kuweza kutoa support kubwa sana kwa King Kiba. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa updates kali kama hizi kila siku. Noma.